Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 6. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele za wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Watu waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Tukasema lengo la somo ni kuandaa kuwa mpindua ulimwengu, yani kuandaa kuwa mtu utakayeleta mguso kwenye mwili wa Kristo, kwenye jamii, kwenye ufalme wa Mungu, kwenye nchi yako, kwenye mji wako, kwenye familia yako pia. Lakini kuonyesha namna maisha ya Bwana Yesu yaliweza kuwageuza wanafunzi wake na mitume kuwa wapindua ulimwengu. Watu walikuwa wa kawaida kabisa. Kuna mahali Biblia inasema kwamba watu wasio na elimu wajinga, lakini waliposimama mbele ya waandishi na wakuu makuhani waliongea kwa namna ambavyo iliwashtua. Sema hawa si ndio watu ambao walikuwa wanavua samaki, hawa si walikuwa shamba fulani wa ziwani walikuwa wanavua samaki hao, leo wanaongea kwa namna hii. Akasema kwa kweli hao ndugu walikuwa pamoja na Yesu. Walipoona ujasiri, akasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kutambua kwamba walikuwa ni watu wasio na elimu, wajinga, wakastaajabu. Alafu napenda kipengele kinachofuata, anasema wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa maana yake kila ambaye alikuwa pamoja na Yesu maisha yake yakubaki ya kawaida. Kuonyesha namna maisha ya manabii na watakatifu wa Agano la Kale yaliwafanya kuwa wapindua ulimwengu. Takuonyesha kuna baadhi ya pattern, kuna baadhi ya vitu ambavyo walivifanya manabii wa zamani, walivifanya wanafunzi wa Yesu, ambavyo waliviona kwa Bwana Yesu na vikawafanya kuwa wapindua ulimwengu. Takuonyesha hapa leo. Angalau leo utaanza kushughulika na jambo la kwanza. Waebrania sura ya 11 mstari wa 33 hadi mstari wa 38. Ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, Biblia inasema, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto. Hawa watu jamani, lazima wakutie wivu kama mshirika wa kanisa la mahali. Lazima wakutie wivu. Lazima wakufanye ufikirie mara mbili kwa habari ya Mungu unayemtumikia. Kwa sababu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika, ni huyo unayemtumikia, ndio huyo huyo walimtumikia na wao. Lakini lazima itupe caution ya kwa matokeo ambao waliyapata wao sometimes ni kama tuyaoni sasa kanisani. Ni kama sasa imekuwa ni magumu kuonekana kanisani. Je, Mungu amebadilika? Hajabadilika. Lakini kuna namna fulani tujajiweka kwenye nafasi fulani ya kumleta Mungu wa namna hii. Hatujajiweka kwenye hiyo nafasi. Tuna excuse nyingi. Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Yaani hawa jamaa hawakuishia kwenye udhaifu, katikati ya udhaifu wakatiwa nguvu. Hey, yeah. Katikati ya udhaifu wakatiwa nguvu, wakasimama tena. Walikuwa hodari katika vita, hakuna vita ambayo iliwashinda. Hao ni akina Daudi. Walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya na kuuawa, mengine unaweza kuyaruka kushuka chini. Mstari wa 38, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Narudia tena, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Watu ambao ulimwengu ulisema aina hii ya watu haikustahili kukaa kwetu. Watu ambao wali challenge nature. Watu kama akina Elia walienda mbinguni na magari ya moto. Watu ambao ulimwengu hukustahili kuwa nao. Wali challenge nature, walipa changamoto asili. Gravitational force, kani ya mvutano ilisizi, ilishindwa kuwazuia. Ulimwengu ulisema aina hii ya watu haikustahili kukaa kwetu. Moto uliona kabisa kwamba aina hii ya watu hatuwezi kuangamiza. Sumu iliona kabisa aina hii ya watu hatuwezi kuiharibu. Watu ambao ulimwengu hukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Aina hii ya watu ulimwengu haukustahili kuwa nao. So tukaangalia jana, nilizungumza baadhi ya vitu, sitaki nivirudie kwa sababu ya muda wangu. Watu hawa ambao ni mitume na manabii, hawa watu ambao ni mitume na manabii, nazungumza vitu kadhaa. Moja, hawa watu walimsikia Mungu. Hatuwezi kukana ya kwamba walimsikia Mungu. Mitume na manabii Bwana walimsikia Mungu. Unajua, ukisema umemsikia Mungu, tuone matokeo yako ya kumsikia Mungu. Hawa watu walimsikia Mungu. Hauwezi kuwa na maswali ya kwamba walimsikia Mungu. Ibrahim mfanya biashara. Ibrahim hakuwa mhubiri. Ibrahim alikuwa ni mfanya biashara, hakuwa mhubiri. Alikuwa ni mfanya biashara. Alikuwa ni mfanya biashara wa dhahabu, alikuwa mfanya biashara wa fedha. Lakini Ibrahim alikuwa ni mfugaji. Wala Ibrahim hakuwa mhubiri wa Injili. Alikuwa mfanya biashara. Isaka alikuwa mfanya biashara.
Watu ambao walifanikiwa katikati ya ukame, katikati ya njaa kali, wao ndo wakastawi. Akina Isaka wakiwa Gerari, katikati ya ukame wenyewe ndo walistawi. Nazungumza na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Nazungumza na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Kama amina nisikie amen. Amen. Okay. Katikati ya ukame walifanikiwa. Watu ambao waligeuziwa mshahara mara 10, akina Yakobo. Mtu anabadilishiwa mshahara mara 10, lakini anaondoka tajiri mara 10 zaidi ya boss. Hey. Anatoka Yakobo kwenye mikono ya bosi wake, mpaka wanaye watoto wa bosi wanalalamika, wanasema kwamba angalia, amechukua mali ya baba yetu yote kabisa. No, hajachukua mali ya baba yenu. Alipoingia kwa baba yenu ndo baba yenu akafanikiwa, akawa na huo mguso. Na baba yenu ndiye aliyesema kwamba tutagawana mshahara wa namna hii. Yaani walio wa maraka maraka, walio na milia milia, hawa ni wakoko. Alafu wa kwangu hawa ndio ambao wana plain color. Jaribu kufikiria watu wa namna hiyo ambao waliweka fito, ila bwana hawa ndugu walikuwa wanamjua Mungu. Jaribu kufikiria mtu anaweka fito kwenye maji zinaleta picha ya milia milia, maana that is the principle of imagination. Akawatengenezea picha kondoo, wale kondoo majike wakiwa wanakunywa maji, alafu wanaangalia zile fito, madume walikuwa wanawapanda, wakiwa wanawapanda zile mbegu zilikuwa zinaenda kurutubisha mayai. Jaribu kufikiria, zinakutana na imagination ya picha ya milia milia kwenye maji, alafu wanazaliwa exactly. Haiwezi ikawa hivi hivi isipokuwa ile mtu alikuwa anamjua Mungu. Haiwezekani ikawa hivi hivi. Ha? Na akatajirika zaidi ya bosi wake. Alafu usiku Mungu akamtokea kuvalidate, kuthibitisha ya kwamba ilikuwa ni mimi, kusupport your idea. Watu kama hao. Yaani iko hivi, Yakobo akawaambia watoto wake, hawa kondoo wenye milia milia na maraka maraka, haya nyinyi mkawachunge. Akawapa watoto wake wakawachunge. Alafu yeye akachukua kondoo wa bosi wake, wale wa kwake akawapa watoto, yeye akachukua bosi wake. Akaanza kuchunga wabosi wake. Wabosi hawana sifa yote ya mshahara wake. Eh? Halo? Wabosi hawana sifa yeyote ya mshahara wake, kwa sababu wabosi wana rangi ambazo sio za mshahara wake. Lakini akaanza kuwachunga wale ambao wana rangi ambayo sio ya mshahara wake. Alafu wale wale ambao wana rangi sio ya mshahara wake ndo akawatengenezea hiyo kanuni. Akawekea fito mbele. Wakiwa wanakunywa maji hivi, kutokea kwenye wale ambao hawana sifa ya mshahara wake, wakazaliwa wenye sifa ya mshahara wake, kutokea kwa bosi wake. Bosi wake akadhoofika, yeye akaendelea kuwa na nguvu. Utakana vipi ya kwamba alimsikia Mungu wa ndugu? Kulikuwa hakuna namna ya kusinyaa na kudhoofika kwenye maisha yao. Walimsikia Mungu. Lakini kingine, walijua kutatua changamoto zao na Mungu. Nazungumzia kutatua changamoto sio na dunia, kutatua changamoto na Mungu. Walijua kutatua changamoto na Mungu. Yaani maana yake walijua kumchukua Mungu alafu akatatua changamoto pamoja naye. Isaka Mungu anamwambia hivi, usikimbie Misri. Maana yake usikimbie na hiyo desturi, usikimbie na hiyo kawaida. In fact, kwa mfano wengine wanakimbilia, wanafanikiwa kutokea kwenye mikopo, akope ndo afanikiwe. Mungu anamwambia Isaka, usikimbie kwenye njia hiyo waliyokimbilia wengi. Tulia, mimi nitakubariki mwenyewe. Na yeye alikuwa na mbio, njaa imeshakuwa kali kwenye nchi. Babangu Ibrahim alikimbilia Misri wakati fulani, akaokoka na njaa. Acha na mimi nikimbie, nitaokoka na njaa. Mungu akamwambia hivi, Isaka, stop. Hatuendi kwa mazoea. Haya, Mungu akamtokea Isaka akamwambia hivi, usiende Misri kama wengi wanavyokimbilia Misri ili kuokoa maisha yao kinyume na njaa. Biblia inasema kwamba Isaka akamsikia Mungu. Isaka akastop. Isaka kwenda Misri. Alafu alivyositisha zoezi la kwenda Misri, akajiweka kwenye nafasi ya kumsikia Mungu anataka nini sasa. Alipokaa kwa ile nafasi, idea ikaja, wazo likaja, akakumbuka kwamba hivi mzee si aliwahi kuchimba visima hapa? Aliwahi kuchimba visima, viko hapa hapa. Viko hapa hapa Gerari. Aliwahi kuchimba visima kwenye nchi hii ya Wafilisti, lakini wakawa wamevifukia. Wazo likamjia. Kumbe katikati ya njaa kali bado kulikuwa na wazo la Mungu la kumfanikisha pasipo kukimbia Misri. Mungu ndiye ambaye alikuwa anajua pana visima hapa, ambavyo akivichimbua akaanza kufanya kilimo cha umwagiliaji atakuwa mtu mkuu sana. Isaka akajiposition. Alipojiposition wazo likaja, palikuwa na visima hapa. Akaanza kuchimba vile visima. Akachimba kisima cha kwanza akakiita Sitna. Wafilisti wakamsumbua sana. Akaachana nacho akawakabidhi Wafilisti, achukueni, hamna shida. Wafilisti akasema hiki ni cha kwetu, hivi visima vilikuwa vya kwetu, hakuna shida, chukueni. Akachimba cha pili kinaitwa Esek. Cha pili pia wakamsumbua sana Wafilisti. Akawaambia basi chukueni na hiki. Naona sasa mnanisumbua. Angalia sasa watu wa Mungu ambao wakati tamaa, watu waliomsikia Mungu. Cha pili akanyang'anywa, akakata tamaa, akafukua cha tatu. Wafilisti wakasemaje? Tumeshamnyang'anya viwili, tumwachie tu hiki kingine. Akakita Rehoboth. Bwana ametufanyia nafasi, tutazidi katika nchi. Akakipa na jina la kupanuka kwake. Watu walikuwa wanamjua Mungu na jina lilikuwa limebeba maana ya kupanuka kwake. Akakita Rehoboth. Bwana ametufanyia nafasi, tutazidi katika nchi. Angalia huyu ndugu katikati ya ukame, wenzake wanakimbia Misri, yeye anafanikiwa katikati ya ukame. Utasemaje kwamba watu hao walikuwa wamjui Mungu? Wakati wengine wanakimbilia kwenye madeni na mikopo, yeye anajua namna ya kufanya na Mungu wake pasipo kuchukua mkopo kwenye taasisi yoyote, na akaja na mafanikio. Wana naambia huwezi kufanikiwa pasipo mkopo. Tuongee ukweli, hauwezi kufanikiwa, ni wewe tu hujamsikia Mungu kwa namna fulani, kwa sababu wenzako kwenye Biblia walifanikiwa nje ya kanuni za kibinadamu. Kuna kufanikiwa nje ya kanuni za kibinadamu. Sema amen. Niliwahi kumwambia Mungu, kazi ninayofanya ni ya kwako. Sihitaji kudaiwa na mwanadamu yote anaishi juu ya uso wa nchi, kwa sababu kazi ninayoifanya ni ya kwako. Sihitaji kudaiwa na mwanadamu yote ambaye anaishi juu ya uso wa nchi, kwa sababu kazi ninayoifanya ni ya kwake. Yaani siwezi kuwa mtumwa wa mtu mwingine, kwa sababu inasema kwamba akopae ni mtumwa wake akopeshaye, si ni sawa? Yaani maana yake ukikopeshwa na mtu, ukimwona anakuja, inabidi uanze kujificha ili asije akakuuliza utanipa lini. Unakuwa mtumwa. Akupigia simu hata kusalimia na kwambia sijakuona siku nyingi bwana, unaendeleaje? Unakataa, unaogopa kupick ile simu kwa sababu unawaza atakwambia. Unakuwa ukiona gari ya NMB unataka kujificha kwa sababu unafikiri unakuja nyumbani kwako. That's not life. And check ambavyo imewafunika watu wengi waliookoka. Wanafikiri kwamba hawezi kufanikiwa nje ya mifumo hiyo. Ni mifumo ya kidunia. Lakini angalia hawa ndugu walijua namna ya kutatua changamoto zao na Mungu. Kingine, walizijua njia za Mungu. Huwezi kukaa nao, walizijua njia za Mungu. Akina Musa walimwambia Mungu, nionyeshe njia zako. Yaani maana yake Musa alionyeshwa njia za Mungu. Nisaidie kufunga kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 7. 103 mstari wa 7. Tuangalie. 103 mstari wa 7. Walizijua njia za Mungu. Watu kama kina Musa walizijua njia za Mungu. Walikuwa wabeti hawa jamaa. Walikuwa hawafanyi mchezo wa kubahatisha. Walikuwa hawachezi kamari na Mungu. Walizijua njia za Mungu. Walijua wafanye nini, alafu wakapata matokeo na Mungu. Zaburi 103 mstari wa 7. Nafikiri tumefika. Wale wafika wasome kwa sauti. Biblia inasemaje? Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Kuna mtu mmoja ambaye alizijua njia, alijua namna ya kuleta matokeo, ila kuna wengine walishangilia matokeo. Ninakuombea utakapotoka kwa semina hii, Mungu akuweke kwenye grupu la watu watakaotengeneza matokeo. Si ningepata watu wawili wa kusema amen? Amen. Nimewalazimisha hapo. Ningepata watu ambao wataondoka na hii. Yaani wewe tengeneza vitu ambavyo watu watakuwa na visema sema lakini fulani. Fulani Mungu amembariki Bwana. Alizijua njia. Musa ndiye alizijua njia. Alafu wana wa Israeli wakaona miujiza. Ila kuna ndugu ambaye alikuwa anajua namna ya kutengeneza miujiza. Akiingia mlimani, akaondoka siku kadhaa, akajifungia kule, akakaa kule. Akirudi pana kitu lazima kitokee. Huyu jamaa alizijua njia za Mungu. Precious Jesus. Lakini kingine pia walikuwa na matokeo halisi. Walikuwa na matokeo halisi, hawakuwa na bahatisha. Hawa ndugu mitume na manabii walikuwa na matokeo halisi. Kwa mfano unaona kanisa la kwanza waliomba kwa habari ya Petro. Petro amekamatwa na Herode. Petro anauawa, kesho asubuhi anauawa Petro. Waliomba, Biblia inasema walipoomba Mungu akamtuma malaika akaenda kumwamsha Petro. Walijua namna ya kufanya.
Akina Paulo na Sila katikati ya dhiki na shida, wamepigwa fimbo, makalio yanawaka moto kwa sababu ya fimbo, mgongo unawaka moto kwa sababu ya fimbo. Kila eneo linauma, hawawezi kukaa, hawawezi kulala, maumivu kila mahali. Biblia inasema akiwa gerezani, katikati ya gereza, walikuwa wamewekwa kwenye chumba cha ndani. Biblia inasema wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu na wakiomba, wanaomba na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Jaribu kufikiria ni Wakristo wangapi ambao katikati ya shida yao wanaweza kujikusanya alafu akaanza kufanya praise chumbani kwake katikati ya shida. Jaribu kufikiria, Paulo hakuambiwa na mtu wala hakuandikiwa na mtu ya kwamba ukisifu milango ya gereza itafunguka. Hakuwahi kuambiwa na mtu, hakuwahi kuandikiwa na mtu. Maana yake yamkini akiwa amekaa katikati ya maumivu, lilikuja wazo likamwambia hivi, tukisema tunalia maumivu yataongezeka, kulala hatuwezi, kukaa hatuwezi, tufanyaje? Nafikiri katikati ya kujiuliza maswali, katikati ya maumivu makali, kuna ufunuo waliopata Paulo na Sila. Tumwimbie Mungu nyimbo za kumsifu. Wakikaa wakinyamaza, yamkini pangekuwa na maumivu kwenye mioyo yao. Hakujiuliza maswali, mbona tunahubiri Injili na matukio ya Injili ndio haya, matukio ya Injili ndo maumivu haya makali. Wala hawakumlaumu Mungu katikati ya changamoto, wala hawakulaumu kazi ya Injili. Wakaanza kuomba, alafu wakimwimbia Mungu nyimbo za sifa. Yaani katikati ya shida, wenzako hawaombi na kulia, wanaomba na kumsifu Mungu. Hey, amefanya Mungu, amefanya. Katikati ya changamoto, katikati ya tatizo, wenzako wanaimba nyimbo za kumsifu Mungu. Muda si muda, Biblia inasema ya kwamba vifungo vyao vikalegezwa na vifungo vya wafungwa wengine wote vikalegezwa, wote wakajikuta wako huru, vifungo vimelegea. Alafu milango ya gereza ikafunguka yenyewe. Walikuwa wanamjua Mungu, hawakuwa wanamjua Mungu jamani? Walikuwa wanamjua Mungu. Angalia matokeo yao ni halisi sana. Alafu yule mkuu wa gereza aliowaingiza kwa kuwapiga mangumi, kwa kuwakanyaga na mateke, yule jamaa aliposhtuka usingizini kashangaa malango yako wazi, kafikiri wametoroka, akataka kujiua. Paulo akamwambia hajatoroka mtu hata mmoja. Hapa sio binadamu, ni uungu umeingilia kati. Yaani mwenyewe tunayemtumikia amekuja gerezani kidogo, ili mfahamu ya kwamba hatuhubiri bure. Kuna tunayemhubiri ambaye yuko kazini, ana mikono anashika, ana miguu anatembea, ana macho anaona, ana masikio anasikia. Alafu ukiangalia vizuri kule kwenye Zaburi, Biblia inasema kwamba Mungu anaketi juu ya sifa za watu wake. Kwa ufunuo ulianzaka na Daudi. Alijua kimsifu Mungu anakaa kwenye hiyo changamoto, alafu anaihukumu hiyo changamoto. Hawa ndugu hawakuambiwa na mtu, ila walipata ufunuo na Mungu wao. Kuna kitu kamwambia hivi ndani, hebu sifu hapo nachomoa mbona? Ala la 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 la. Msifu bwana, hapo nachomoa vizuri. Kristo anakuambia kwamba napitia maumivu, napitia uchungu. Huu ni mwaka wa pili mtu ana uchungu na maumivu moyoni. Wenzao katikati ya changamoto zao walimsifu Bwana, wengine wanakufa na uchungu. Lazima turudi na kujifikiria mara mbili. Hawa watu walimjua Mungu, walikuwa na matokeo halisi. Sasa haya mambo mioga nakaa na kuyatafakari. Mtu anasifu, milango ya gereza inafunguka. Mimi nimewahi kufanya kitu gani cha kuonyesha kwamba Mungu wangu yupo? Walikuja na matokeo halisi. Alafu yule ndugu si tu kwamba msikie, si tu kwamba yule ndugu si tu kwamba alishangaa, moyo wake ulistaajabu. Si tu kwamba yule jamaa alishangaa, lakini baadaye akawachukua akawaambia hivi, hem, twendeni nyumbani. Yule jamaa aliyewaingiza, yule mkuu wa gereza, akawapeleka nyumbani. Alipowapeleka nyumbani, Biblia inasema kwamba akawakandakanda yale maeneo waliowapiga. Yule yule alikuwa anawapiga ninyi, leo anawakanda. Utasemaje hawamjui Mungu? Yule yule ambaye alikuwa anawapiga ninyi jana, pumbavu, ingia, najifanya watumishi, jinga wakubwa ninyi, mnaenda kinyume na sheria, mnaenda kinyume na taratibu za Kiyahudi, ingia huko gerezani. Leo akawachukua akapeleka nyumbani, akaanza kuwakanda. Pole sana Paulo.
Pole sana kwa kweli, tusamee sana Bwana, sio sisi. Anawakandakanda na maji ya moto. Wakati huo Paulo anakunywa kahawa kidogo pembeni. Aya katalamanda rabakosa. Wakati huo Paulo amepewa kahawa kidogo. Paulo wakati huo anakandwa. Na Biblia inasema kwamba si tu kwamba ilishia pale, watu wa nyumba yake yote ile ndugu wakaokoka, naye akampokea Bwana. Alafu akawacha kina Paulo waende wakiwa huru kabisa. Utasemaje kwamba walikuwa wamjui Mungu? Angalia matokeo ni halisi sana. Tupate wapi watu ambao wanaweza kuleta mgeuko wa changamoto zao? Walikuwa ni wakuu na wenye sifa miongoni mwa watu. Hawa watu kila walipokuwa wamefika mahali walikuwa ni wakuu na wenye sifa miongoni mwa watu, walikuwa ni watu wakuu. Yaani manake kila ukiingia mahali, unajua Mungu alivyo, ukiingia kwenye ofisi fulani, tabia ya Mungu wake iko hivi, anaanza kutengeneza tengeneza vimatukio vya hila. Lengo ni nini unajua? Kwa sababu yeye anapendaga kukaa juu, anapendaga kuwa wa kwanza wa kwanza. Sasa waga hawi wa kwanza wa kwanza hivi hivi, anatengenezea viskendo viskendo, mara umesingiziwa, mara nini nini, alafu vile viskendo vina ndo anakusukuma sukuma hivyo uingie kule juu zaidi. Ni kama amesingiziwa amebaka mke wa mtu Yusufu, viskendo viskendo, lakini Mungu anasema huyu bwana mdogo anakaa na mimi vizuri, huyu bwana mdogo Yusufu ananipenda. Huyu bwana mdogo Yusufu alimkimbia yule mwanamke kwa sababu ya mimi. Alisema nifanyaje uovu mkubwa nimkose Mungu. Mungu anatengeneza viskendo viskendo ili akae juu, kwa sababu yeye ndio Mungu ambaye yuko juu peke yake. Kwa hiyo hataki watu wake wakae chini. Ndio maana naambiaga Wakristo hata hizi hila, skendo, mambo ambayo watu wanafanyiwa yapo sio kwa ajili ya kumwaibisha Mkristo, yapo kwa ajili ya kumtukuza Mkristo.
Amen.
Lakini kwa watu ambao wanajua. Kijana akasema hivi, ni afadhali nikaenda gerezani nikiwa najua sijabaka mtu kuliko nikae na huyu mama napata nakula bata alafu nimezini naye. Ni afadhali nikafie gerezani kuliko kufia kwenye mikono ya huyu mama. Ni afadhali nikafie gerezani kuliko kumwacha mama akaanza kunipeti. Angalia, wakaishia kuwa mawaziri wakuu. Mwangalie Daniel, wenzake wanakula chakula kizuri cha mfalme, alafu yeye akasema ya kwamba mimi hapana, sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Daniel akachagua kula mtama wa kuchemshwa. Kwa wale ambao nafikiri mmewahi kuishi vijijini, mimi nimewahi kuishi kijijini kabisa. Kule Singida palikuwa pana mtama fulani hivi ambao unaleta unga mweusi. Kwa hiyo ugali wake ni mweusi. Wangapi wamekula ugali wa mtama mweusi? Hakuna hata mmoja. Angalau kuna watu kadhaa. Kwa hiyo kuna huo mtama ulikuwa unachemshwa, ukichemshwa unaweza kutwanga wakaukoboa, lakini kuna wakati unaweza kuchemsha kama ulivyo. Ndio jaribu kufikiria. Biblia inasema kwamba walikula hivyo miaka mitatu. Miaka mitatu unakula mtama wa kuchemshwa na maji ya kunywa, eti usingepata shida ya afya. Miaka mitatu, miaka mitatu wanakula mtama wa kuchemshwa na maji ya kunywa tu. Ni kwa sababu ndani yao walisema kwamba hatuko tayari kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Unajisi huo ulikuwa unaletwa na vitu kadhaa. Cha kwanza kulikuwa na pombe. Cha pili walikuwa hawali isipokuwa walikuwa na michezo fulani hivi ile michezo ya kichawi, michezo ya kiganga. Kwa walikuwa wanakula pamoja na michezo fulani. Kwa ilikuwa ni unajisi. Ndio maana hakutaka kuwa kwenye ile meza ya mfalme kwa sababu palikuwa pana unajisi fulani. Akajitenga. Mwisho wa zile siku za ukaguzi waliposimamishwa, Biblia inasema hivi, walionekana mara 10 bora zaidi ya wale vijana ambao walikuwa wanatengenezwa, zaidi ya waganga na wachawi, zaidi ya wenye hekima. Imagine, mara 10 ya. Hawezi kukana kwamba vijana walikuwa wanamjua Mungu. Lakini pia walifanya mapenzi ya Mungu. Walijua kwa nini wako duniani na waliyatimiza makusudi yote ya Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Nataka leo niende kwenye scope ya kipengele cha leo ambacho naamini kitatusogeza mahali. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 20. Nataka tuangalie hapo. Kitu cha tofauti kiko hapo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 20.
Efeso sura ya 2 mstari wa 20. Randa rabakosa rikabashanda rabakosa. Ala la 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 la. Twende fungua Biblia yako chap chap. Biblia inasema hivi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Maana yake nini? Sisi sasa kwenye siku za mwisho tunajenga katika msingi ambao ni mambo aliyoyafanya mitume na ni mambo aliyoyafanya manabii. Mmejengwa juu ya msingi ambao ni mitume na manabii. Kwa nisikizeni sasa niwape siri. Msikizeni niwape siri. Msikizeni niwape siri. Maisha ya mitume na manabii kibibilia manake ni msingi. Alafu sisi kanisa tunajenga kwenye msingi huo. Kwa lazima tutafute mambo ambayo aliyafanya mitume na manabii, alafu ndo tuanze kujenga kutokea hapo. Naomba nirudie tena. Mambo aliyoyafanya mitume na manabii, mambo aliyoyafanya Bwana Yesu ni msingi. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunajenga kwenye msingi ambao ni mitume na manabii. Mitume na manabii sio msingi wenyewe, lakini mambo aliyoyafanya mitume na manabii ndo msingi wenyewe. Mambo aliyoyafanya akina Isaka ndo msingi wenyewe. Kama Isaka alimsikia Mungu Gerari, maanake msingi wetu wa ujenzi wa biashara inapaswa kuwa ni kumsikia Mungu. Tuko pamoja? Nataka upate pointi yangu. Kama Ibrahimu aliambiwa toka na akatoka, na Mungu akambariki akawa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo maanake tunaposema tunajenga katika misingi ya mitume na manabii, maanake tunajenga katika msingi wa kumsikia Mungu. Kama Ibrahim kuna mahali alienda, alafu Biblia inasema kwamba akajenga madhabahu, alafu akalitia jina la Bwana. Kama Ibrahim alifika mahali akajenga madhabahu, alafu akalitia jina la Bwana, kulitia jina la Bwana manake ni kuomba. Kwa hiyo manake maombi ni msingi. Kwa hiyo sisi tunapojenga mafanikio yetu kwenye siku hizi za mwisho, tunajenga katika misingi ya manabii ambao ni kujenga madhabahu na kulitia jina la Bwana. Manake ni kuomba. Kama mitume waliomba, na walipoomba Biblia inasema hivi, mahali pale palitikiswa na nguvu za Mungu, wakajaa Roho Mtakatifu. Waliomba, alafu malaika akatumwa na Mungu kwenda kumtoa Petro. Maana tunapojenga sisi kwenye biashara zetu na kazi zetu, tunapaswa kujenga kwenye maombi. Naongea na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Kama Ibrahim, ili Mungu abadilishe maisha yake. Mungu alimjaribu kwenye eneo la utoaji, akaweza kutoa cha thamani ambacho ilikuwa ni mtoto wa pekee. In fact, Mungu alimwambia Ibrahim, niachie hii, mimi nitakuja kuifanya. Nimeona uko tayari, but leave it for me. Mwanadamu pekee aliyetoa mwanae wa pekee, Ibrahim. Na wazaga. Manake Mungu wakati anamwambia Ibrahim, niletee, nitolee mwanao, Ibrahim akawa tayari. Mungu alishangaa sana. Na nafikiri Mungu aliwaza hivi, mnisikilize. Nafikiri Mungu aliwaza hivi, kama huyu ndugu mwanadamu amekubali kumtoa mwanawe pekee, kwa nini mimi simtoe kwangu kwa ajili ya dhambi za ulimwengu? Na, unajua nafikiri na Mungu alikuwa anajiuliza maswali. Ni mtoe mwanangu kabisa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Nafikiri alikuwa anajiuliza maswali. Mwanangu wa pekee. Akasema ngoja nifanye majaribio duniani, nione kama kuna mwanadamu ambaye yuko tayari kumtoa wa pekee kwa ajili yangu, nione kama yupo. Akaenda kufanya majaribio kwa Ibrahim. Ndio maana wale ambao mnasoma Biblia utagundua hivi, Yesu alikuja kwa ajili ya mafanikio ya roho ya mwanadamu, kwa ajili ya umilele wa mwanadamu. Ila Ibrahim yupo kwa ajili ya mafanikio ya kiuchumi ya mtu. Yesu, hakuna sehemu kwa Biblia inamuita Yesu baba. Yesu ni kaka. Kibibilia. Biblia inasema hivi, haoni haya kutuita sisi ndugu zake. Yaani manake amekuwa kaka, amekuwa mtangulizi mbele ya ndugu wengi. Lakini Ibrahim ni baba. Ibrahim ni baba wa imani. Bwana Yesu ni kaka. Yaani Bwana Yesu manake ndio maana uruhusiwi kusema Yesu katika jina la Yesu. No. Baba katika jina la Yesu. Yeye amefanyika kama the way, njia ya kumfikia Baba. Lakini Ibrahim ni baba. Ni baba. He is the father. Na ile nafasi ya baba alitolea wapi? Check. Mungu anaangalia, je, pana mwanadamu duniani ambaye anaweza kumtoa wa kwake wa pekee mmoja tu na ana mwingine? Akafanya majaribio kwa Ibrahim, akakutana na mwanadamu mmoja ambaye ameshindikana.
Hey, akasema niko tayari. Ile siku Ibrahim ananyosha kisu hivi kutaka kumchinja mwanae na kumkatakata, Mungu akasemaje? What? Mimi nachelewa nini kuwaokoa wanadamu kwa kumtoa mwanangu wa pekee? Aka Ibrahim, stop. Maanake moyoni Mungu alisemaje? Niachie hiyo mimi. Naomba hiyo usifanye wewe. Ukifanya hiyo itakuja kuwa vurugu mechi kule mbele. Niachie hiyo mimi peke yangu. Mungu akasema kama huyu ameweza, na mimi naweza kumtoa mwanangu kwa ajili ya mwokozi wa ulimwengu. Na wewe unakuja kupata shida vipi kwa eneo la utoaji wa sadaka kanisani? Mwenzako aliweza kutoa cha pekee kimoja tu. Wanafikiri yule mama yule Sara alipokuja kupewa taarifa baadaye kwamba hivi najua baba alikuwa anataka kunichinja. Unafikiri mama alikuwa na hali gani? Ndio maana hatumsikii baada ya hapo. Yaani Ibrahim aliporudi kutoka kule hatumsikii tena Sara. Unajua yule mama alipoambiwa alifikiriaje? Huyu baba hana jambo jema kwa habari yangu na uzao wangu. Huyu baba hayuko sawa sawa. Jaribu kwanza yule bibi alipopewa taarifa, ni bibi wa miaka 100. Mwanae anakuja kumwambia hivi, mama, hivi najua baba almost anichinje kidogo. Yaani alisikia tu sauti kutoka juu ndo akaniacha. Jaribu kwanza, mwanadamu hawazi yote hayo. Ibrahim hawazi. Mungu amemtokea usiku wa manane akamwambia unaweza kumtoa mwanao wa pekee kwa ajili yangu. Mungu anataka apate uhakika. Hivi moyo wa Ibrahim sasa hivi uko kwa mtoto au upo kwangu? Nataka nipate uhakika kwanza. Alfajiri saa 11 nafikiri saa 10 au saa 9. Jamaa yuko safarini. Ameambiwa na Mungu usiku wa manane. Alfajiri yuko safarini jamani. Hey. Watu walikuwa wanamjua Mungu. Yuko safarini alfajiri. Yuko anaelekea Moria. Kara mashanda ravakos. Hey. Alafu niwaambie kitu. Halo. Niwaambie kitu. Halo, niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu kimoja kizuri hapa. Ukienda kusoma kitabu cha Waebrania, Biblia inasema kwamba Ibrahim alijua Mungu aweza kumfufua Isaka huyo huyo. Sio kwamba atampa Isaka mwingine, yani akazaliwa mwingine. Anaweza kumfufua, yani namuua lakini atarudi huyo huyo. Sizungumzii Mungu atampa yule bibi mimba nyingine. Ibrahim alisema Mungu aweza kumfufua Isaka huyu huyu. Huyu huyu naye mchinja. Ndio maana wakati anawaacha wale watumishi aliwaambiaje? Tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu na tutarudi wote. Tunakwenda tutawarudia. Yaani jamaa alikuwa anajua tunaenda lakini tutawarudia wote. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa anajua hivi katika namna fulani fulani, hata kama amemuua Isaka na akamteketeza, wakati anarudi Mungu angemfufua akamrudishia Isaka. Kwa sababu amewaambia watumishi hivi, tunaenda afu tutarudi wote. Anamaanisha nini? Manake namchoma hapa, wakati anateketea Mungu ananirudishia. La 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 la. Nasomaga kitabu cha Waebrania ndo aka kinaniacha. Alijua Mungu anaweza kumfufua. Sasa nisikilize. Unajua ile jambo lilitokea wapi? Lilikuja kutokea baadaye kwa Mungu mwenyewe ambaye alimfufua Yesu kutoka kuzimuni. Akamrudisha Yesu yule yule. Sema amen kwa ujasiri. Ndio inakuhakikishia kwamba Mungu alimwambia Ibrahim, niachie hiyo nitaifanya mimi, ibaki upande wangu. Anajisikia upako wa Roho Mtakatifu. These were real men. Walikuwa ni watu sahihi wa Mungu. Leo tunaambiaje Mkristo anapata shida ya kutoa sadaka ya zaka? Unaanzaje kufanikiwa? Kalaki moja ka 10,000 kana kutesa. Inabidi upunguze ufanye 8,000. Angalau uibe 2,000 ndio uridhike. Mko na mke wako mnashauriana mpaka usiku wote, mnaulizana mazao tuitoe tusitoe. Mpaka anaiba. Natuambia kwamba unataka kufanikiwa, angalia misingi ya mitume na manabii ikoje. Check ya watu walifanikiwaje? Hawakuwa wanyimi. Ilipofika kwa Mungu walikuwa tayari kutoa chochote kwa ajili ya Mungu wao. Nasema kitu gani? Ukisimama na Ibrahim baba yako hivi utaonyesha kwamba wewe ni wa baba yako Ibrahim kweli? Au una baba mwingine ambaye sisi hatumfahamu? Kwa sababu nature yako na tabia yako inatuonyesha kwamba no, this is not our lineage. Haya. Naomba niondoke huko. Nisaidie kuandika hivi.
Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Hapa nitafundisha kwa dakika 45 ikipengele, alafu nitaomba na watu kwa dakika 15. Saa 12:30 tutakuwa tumetoka hapa. Kwa mtu yote asiinuke hapa akatoka. Nimeshatangaza kabisa, takuwa ndani ya scope ya hilo lisali moja. Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Ndio nimeingia kwenye kina cha somo, kiini cha somo. Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Misingi itakayokuandaa kupindua maroho ya nyumbani kwenu. Misingi itakayokuandaa kupindua mapepo ambayo yaliwazuia watu wa nyumbani kwenu. Misingi itakayokuandaa kushughulika na nguvu za giza za kwenye mji wa Ruaha, za kwenye mji wa Kilombero. Misingi itakayokuandaa kugeuza uchawi na uganga uliofanyika milimani, mapepo ambayo yalitengenezwa yakawekewa system fulani ili kwa ajili ya kuwazuia watu kuzuia kazi za Mungu. Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Sema haleluya. Sema kwa sauti ya haleluya. Misingi itakayokuandaa kuwa mpindua ulimwengu. Rabashanda rabakos lekusavahande lebrivalande kopa arabashanda. Nataka nikuonyeshe vitu fulani hapa vitakusaidia. Wakati fulani nikiwa niko Kahama, nisikilize hapa, nimetoka kusoma Biblia. Nilikuwa nasoma baadhi ya vitu kwenye Biblia vikanicharge. Nilikuwa nafanya devotion binafsi, vikanicharge. Nikajisikia moto ndani yangu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, imagine Jumamosi jioni. Huo ni wakati ambao sisi tunajiandaa na ibada. Ila vikanicharge vile vitu tulisoma kwa Biblia. Nikasema no, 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 no. Hivi ndio vitu Mungu alivifanya kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanatembea naye. Mbona havionekani kwetu? Unajua nilifanya maamuzi gani? Ile jioni. Kelele ni ya hapa, ni ya nje. Ni ya nje. Eti kelele ni ya nje. Ya nje. Okay, fine. So nikatafuta kijana mmoja ambaye alikuwa na nguvu nguvu. Ile kijana ambaye angalau mtu akinitishia ngumi anaweza kumshughulikia. Mimi na kifua kidogo, ila na vijana wana vifua vikubwa vikubwa. Nikamtafuta, nikatafuta boda boda. Tukachukua speaker, mobile speaker, vile speaker vya kucharge. Tukaweka nyuma na tukakaa mshikaki na kijana wangu. Tukaenda mahali fulani. Nikaenda kupark speaker mbele ya baa moja hivi mlangoni. Mbele yake nikaanza kuhubiri. Nikaanza kuhubiri. Nikaanza kuhubiri. Nilikuwa na point kama 5. Mimi watu kule mtaani waga nawaona ni washirika wangu ambao hawajafika kanisani. Kwaga sihubiri mtaani, waga nafundisha kwa point kabisa, point ya kwanza. Kwa sababu naona ni washirika ambao hawajaja kanisani Jumapili. Kwa hiyo nikaanza kuhubiri. Sasa msikie kilichotokea. Nikiwa naendelea kuhubiri, watu watano wakavutwa kutoka ndani ya baa walevi, wakarushwa na nguvu za Mungu, wakaja kuangukia kwenye miguu yangu wakigaragara na pepo. 5 people, watu watano wakaanguka mbele yangu wanagaragara na pepo namna hii. Alafu mimi nikaendelea kuhubiri. Watu wakapata attention, bodaboda wakasimama, watu wakaanza kuniangalia. Nikamaliza point zangu, nikaamuru ile nguvu ya ulevi kwenye maisha ya wale watu iwaachie, na ikawaachia. Na baada ya kuachia, ili ujue kwamba wamebadilika, wakainuka. Walivyoinuka hawakurudi baa, kila mtu akaondoka nyumbani. Kila mtu akaondoka nyumbani. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna mabadiliko yalitengenezwa juu yao. Alafu nikapack speaker yangu. Mtu mmoja akaniambia hivi, baada ya kumaliza kuhudumu, watu wa dini fulani hivi wakakasirika, akaniambia hivi, unahukumu watu kwa sababu ya vyakula. Biblia inasema msihukumu watu kwa vyakula. Nikasema brother, nimekuhukumu kwa chakula gani? Hebu niambie. Mimi sijahukumu watu kwa matembele, sijahukumu watu kwa wali, mimi sijahukumu watu kwa hivi vitu. We, nimekuhukumu kwa chakula gani? Hebu niambie vizuri. Nikaambia hivi, unakunywa pombe nini? Maana umewahi kwenye vyakula. Au unakunywa pombe? Anambia mnahukumu watu kwa vyakula.
Naambia unakunywa pombe brother. Na unasema nakuhukumu kwa sababu ya pombe. Nikamsogelea nikamwambia hivi, mke wako yuko wapi? Ndoa yako imevunjika. Nilikuwa nazungumzia kwa neno la maarifa hapo. Haikuwa mimi. Nikamwambia cheki hela yako imeshakuchenga. Afa huko sawa. Alikuwa anaongea kwa sauti kuliko wote, akaniambia hivi, ni kweli mchungaji, nitakutafuta.
Sasa unaopoka. Una shida, kubali ya kwamba nina shida.
Sasa naomba nikwambie baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia sana. Nataka watu wakatili kama hawa, watu ambao watatuletea Mungu wa namna fulani. Hawatataka shetani atawale maeneo, wao watataka ni wayatawale kama watu wa Mungu, ili ufalme wa ufalme wa Bwana, ili Ruaha iwe Ruaha ya Bwana, ili Kilombero iwe Kilombero ya Bwana, ili Kidatu iwe Kidatu ya Bwana. Watu ambao watapanda milimani juu, alafu wanapanda rikandash pali ya suva mandarabakosa, siku nzima mtu yuko mlimani anaomba, sio kuachia wachawi wanapiga ngoma. Wakati nimekaa kwenye hoteli fulani, wakati ule mlikoniweka, nilikuwa nasikia usiku wa manane. Kwanza nilishuhudiwa na Roho Mtakatifu katikati ya usiku, nikasikia dum duru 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 dum duru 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 dum, nikasema haya yamewafika watu wa Ruaha. Dum, dum, dum. Kule juu milimani. Unajua maana yake? They do something very spiritual. Sababu uchawi unafanyikaga mahali pa juu. Wakipata mahali, kwa mfano, wao wanacheza na principle pia za milima. Pakiwa na milima mirefu, ukienda kule juu ndio utakuta vitu vyao vingi, kwa sababu ni jambo la kiroho. Wanataka kuichukua atmosphere ya pale. Kwa wanataka kuinfluence. Wanasemaga hivi, mji huu ni sufuria, alafu sisi ni nyama. Unajua maana yake ni nini? Sisi ndo uzito wa mji. Yaani sisi ndo harufu ya mji. Unajua sufuria likiwa sufuria lina kitu, amna mtu analifuata. Si ni sawa? Likipikiwa kitu ndo watu wanaanza kulifuata. Kwa jaribu kusema kitu gani? Sisi ndo kitu ambacho kiko ndani ya sufuria ambayo ni mji. Sisi ndo ushawishi wa mji huu. Tupate wapi watu ambao watapanda kwenye viwango vya rohoni, wakawanyang'anya au takataka hivyo vitu, wakawanyang'anya atmosphere? Takufundisha mambo fulani hapa, misingi itakao kuandaa kwa mpindua ulimwengu. Moja, maombi ya mwendelezo na ya kimkakati. Nataka niwafundishe hiyo kitu leo. Kila mtu andika, maombi ya mwendelezo na ya kimkakati. Nasema consistent and strategic prayer. That is a key. Consistent and strategic prayer. Maombi ya mwendelezo na ya kimkakati. Nataka nikuachie kitu. Mungu akitupa neema wakati mwingine nije kuta watu aina fulani ya watu hapa ambao wamempa wakati mgumu shetani. Baada ya ile somo, baada ya kipengele, naomba nafundishe kitu hii. Maombi ya mwendelezo na ya kimkakati, consistent and strategic prayer. Naomba nisomee. Nimesemaje pointi ya kwanza? Rudia tena kwa sauti kubwa. Nisaidie kuandika. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kuzaa, ni maombi ya kuatamia. Alafu nisaidie kuandika, ni maombi ya utungu. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kuzaa. Tukisema maombi ya mwendelezo maana yake ni maombi ya kuzaa. Alafu ni maombi ya kuatamia. Kila mtu anisikie hapa, asikie kwa makini. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kuzaa, ni maombi ya kuatamia, alafu ni maombi ya utungu. Tungu. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kuzaa, maombi ya kuatamia, alafu ni maombi ya utungu. Nitakuelezea. Pointi nyingine ya pili, maombi ya mwendelezo ni maombi ya kudumu kwenye uwepo wa Mungu. Ni maombi ya kudumu kwenye uwepo wa Mungu. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kudumu kwenye uwepo wa Mungu, kudumu kwenye uwepo wa Mungu. Nafikiri hapo tumemaliza. Ni maombi ya kudumu kwenye uwepo wa Mungu. Tumemaliza pointi ya pili? Bado endelea kuandika. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kudumu kwenye uwepo wa Mungu. Alafu tatu, maombi ya mwendelezo ni maombi ya kusimamia uaminifu wa Mungu na neno lake. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kusimamia uaminifu wa Mungu. Unasimama kwenye uaminifu wa Mungu na neno lake mpaka kitu kimezaliwa. Maombi ya mwendelezo ni maombi ya kusimamia uaminifu wa Mungu na neno lake. Thank you Jesus. Ni maombi ya kusimamia uaminifu wa Mungu na neno lake. Yaani hawa ni Wakristo na washirika ambao wanasemaga hivi, Mungu ulisema hivi na hivi, utanifanya kuwa kichwa tu sio mkia. Mbona sijaona hiyo kitu? Hawa ndio washirika wa namna hiyo. Nazungumzia aina hiyo ya washirika. Ulisema watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Iko wapi? Maombi ya kusimamia uaminifu wa Mungu.
Na neno lake. Maombi ya kimikakati. Sasa kuandika maombi ya kimkakati. Tunaposema strategic prayer maana yake nini? Maombi ya kimkakati ni maombi yanayosimamia ajenda fulani ya Mungu. Ni maombi yanayosimamia ajenda fulani ya Mungu kwenye eneo, kwenye familia, kwenye mji mpaka imesimama. Ni maombi ya kusimamia, yanayosimamia ajenda fulani ya Mungu kwenye eneo, kwenye familia, kwenye mji mpaka imesimama. Maombi ya kuisimamia, ya kusimamia, yanayosimamia ajenda fulani ya Mungu kwenye familia, kwenye eneo, kwenye mji fulani mpaka imesimama. Haya tunaita strategic prayer. Naomba niwafundishe hapa sasa. Kuna kijana mmoja rafiki yangu alikuja, alisafiri kutoka huko aliko akaja. Akaja akaama akaniambia hivi, Pastor Ibra, ninaomba uniambie ni kitu gani ambacho nakifanya wewe na mimi sikifanyi ambacho kinaleta tofauti kati yangu mimi na wewe. Nikamwambia hivi, hakipo. Akanishangaa kwa sababu najua alilipa nauli kutoka mbali ili aje kuzungumza na mimi. Ni jambo gani linanisaidia mimi hata kwa hatua ndogo nilionayo? Nikamwambia halipo. Nikamwambia, akanishangaa, nikamwambia najua kwa nini umeshangaa. Nikamuuliza maswali, unaomba? Unaombaga? Nikamwambia, akasema ndio, na mimi nikamwambia na mimi naombaga. Wewe unasomaga Biblia? Akasema ndio, na mimi nasoma Biblia. Nikamwambia unasomaga vitabu? Ndio, na mimi nasomaga vitabu. Unafunga? Ndio, na mimi nafunga. Unisikize kwa makini hapa. Hapo nisikie kwa makini kwa sababu ndio penyewe hapa. Nataka niwasaidie. Unakeshaga? Akasema ndio. Nikamwambia na mimi nakesha. Okay. Sasa utofauti uko wapi mchungaji kati yangu mimi na wewe? Nikamwambia ni mdogo tu. Nikamwambia wewe hauna mwendelezo, mimi na mwendelezo. Nilimwambia kinabii, alishangaa sana kwa sababu mara nyingi sana mimi nawaambia watu bila wao kunielezea na kuwa najua exactly kwa Roho Mtakatifu. Nikamwambia hivi, niambie maisha yako ya maombi yakoje? Akaniambia hivi, akaniambia ninaweza nikaomba masaa 6 siku ya Ijumaa kwenye mkesha. Nikishaomba yale masaa 6, Jumamosi sitaomba, Jumapili sitaomba, Jumatatu sitaomba, Jumanne sitaomba, Jumatano ndo nitaanza kujisikia sikia kuomba tena kwa sababu niliomba masaa 6 siku ya Ijumaa. Cheki wa Kristo ni wangapi hapo? Hapo inamisha kichwa tu mwambie Mungu nisamehe. Najua tuko wengi. Tuko wengi kwenye ile eneo. Kwa nini vitu vingi havizaliwi? Ni kwa sababu gani? Tunajaribu jaribu, hatujawahi kuwa na mwendelezo na Mungu. Nikamwambia hivi, mimi niko hivi, nisikilizeni kwa makini, nataka niwawekee kitu ndani ya mioyo yenu na kitabadilisha maisha yenu. Mimi niko hivi, mimi nafanyaga ratiba za kimungu kiagano, kwa sababu hilo ni agano langu na Mungu. Kwa mfano nisikie kwa makini. Mimi kuanza maombi kabla ya kuanza jukumu lolote ndani ya siku husika, kwangu sio taratibu, kwangu ni agano. Agano langu na Mungu nataka kulitafsiri ni hili tu, sina mengi. Niliweka agano la kumpa Mungu sadaka ya masaa yasiyopungua 7 siku inapoanza, ndio baadaye nianze kuwasikiliza watu. Hilo ndio agano langu na Mungu. Nikimwambia mtu akiniuliza swali, define your covenant with God, nitamwambia hivi, agano langu na Mungu ni masaa ambayo niliweka kumpa Mungu kabla siku haijaanza. Kwa hiyo nikianza saa 10 alfajiri lazima hesabu masaa 7, hapo nitapata break ya kumsikia mtu. Ndio niliweka hivyo. Anasikilize, iwe ni kwamba kiuno kinauma, iwe ni kwamba miguu inauma, iwe ni kwamba najisikia homa kwenye mwili, iwe ni kwamba najisikia vibaya, hakuna kitu duniani wala hakuna kitu kuzimuni kitanifanya nisiombe siku hiyo. Kwa sababu kuomba kwangu sio tu ratiba, kwangu ni agano. Yaani nilipatana na Mungu kwa jambo hilo, na najua kwa hilo ataniweka juu. Wengi sasa, wengi nisikilize, wengi amuombi ni kwa sababu unajua kesho ipo. Kizuizi kubwa cha watu kuomba ni kwa sababu ya kesho. Maskini siku zote wana failing kwa sababu anajua kesho ipo. Ila tajiri anajua siku moja ikipita irudi tena. Waliofanikiwa kwenye maisha wanajua wanahitaji muda, ila maskini anajua na muda mwingi na kesho atakuwa nao. Kwa asipoomba leo ataomba tu kesho kutwa. Anasema hivi, bila aibu nilikuwa nimebanwa leo. Huyu ni mtu asiyemjua Mungu. Wakristo sio kwamba hawaombi, ila omba yao iko hivi, omba yao iko hivi. Akiomba Jumatatu Anakuja kuomba Jumatano. Yaani inazungumzia ile kuomba vizuri, najisikia umeomba. That's why vitu vyao vina delay. Mtu ananiambia kwamba mbona mimi naombaga simuoni Mungu, na majibu marahisi sana. Omba yako ni ya kugusagusa, ila not consistent prayer. Na ashukuriwe Mungu, nimeweza hata kuingiza hiyo kitu kwa washirika. Yes. Nimeweza kuingiza hiyo kitu kwa washirika. Mimi niko hivi, siku moja nikamwambia mke wangu ya kwamba no, naomba ni fix ratiba zangu. Ilikuwa ni mwanzo wa mwaka huu. Nianze kukesha angalau siku mbili kwa wiki. Ilikuwa inanipa shida ratiba zangu, ninaanza ratiba alfajiri saa 9, saa 10. Sasa kuja kufika saa 12 nakuwa niko overload. Nikisema nikesha nitapata shida kukesha. Niliposema vile nikamwambia hivi, naanza kukesha. Kwa nikifanya hivyo hakuna kitu tena cha kunifanya nisikeshe. Ndio tabia yangu ilivyo. Yaani hakuna mazingira yatanifanya nisikeshe hiyo siku. Nikishamwambia Mungu siku ya Alhamisi ni mkesha kwangu. Hakuna jambo hapa duniani litanifanya nisikeshe hiyo siku. Na hapa siri ya mafanikio. Watu wengi akisema hivi, nitaanza kukesha Ijumaa. Toka amesema ameshakesha mara moja na huu mwezi wa pili umepita. Kuna mmoja anasema hivi, taanza kuomba vizuri. Ameomba leo. Watu wasio na nidhamu kwenye ufalme huu hawafai na Mungu hawataki kwenye ufalme. Huu ni ufalme wa watu serious. Wengine anakuambia kwamba sasa hivi na miaka 50 siwezi kuomba. Kai, wewe una vituko sana. Na unatuchekesha mno. Una miaka 50 huwezi kuomba. Kweli? Kweli. Mmoja anakuja ananiambia na miaka 50 siwezi kuomba. What a funny statement. Statement ya kuchekesha kweli. Vitu havizaliwi, havitokei, vitu haviatamiwi, havionekani kwa wakati, ni kwa sababu watu wanaomba kwa kugusagusa. People are very sleep. Watu wamelala kiroho. Na nawaambia kitu kimoja, msiwe aina ya kanisa ambalo watu hawaonekani kwenye ibada, mchungaji, kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumapili hawajagi ibadani katikati, wako busy, hawawezi kuomba asubuhi, hawawezi kuja jioni, wako busy, wako busy. Alafu wakija Jumapili wanashindana kulala. Kasiku angalau ambacho ndo wamekabakisha na Mungu. Huyo mimi nawafukuza, wanarudi nyumbani kwao. Mungu hajawahi kunipa hiyo bahati ya kumhubiria mtu. Naomba nisiendelee kuongea. Mungu hajawahi kunipa hiyo neema ya kuhubiria watu ambao wako serious kama hao. Kwa sababu najiuliza maswali, ingelikuwa mtu anakupa hela ungesinzia? Ungekuwa umetoa macho kama mtu aliyebanwa na mlango. Ila kwenye uwepo wa Mungu tu. Nisikilize, watu huchoka kwenye vitu ambavyo hawajavipa umakini na userious. Kwa mfano, ukiwa kwenye TV ndio unaanza kusinzia kwa sababu unajua umechoka. Unaangalia, unaweza kulala kwa sababu hujaipa userious huo. Sasa kwa Mungu pia ukija na ndo hivyo hivyo kama TV. Jumatatu hujaonekana kanisani. Alafu siku nakuja Jumapili ndo wa kwanza kutufanyia hivi. Alafu kiambiwa tuangalie notes zako, umechora miti miti, umechora vichaka vichaka. Ndo notes zako hizo. Wakati wenzako tunasema Mathayo, wewe umechora sijui ara, sijui hivi. Mimi nilikuwa naandika, ni mtu mwingine. Ni wewe, lakini umelala kiroho. Nazungumza na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Amen. Nisikilizeni wanaume. Imesemekana kwamba miaka hii ya leo wanaume ndo hawawezi kuomba. Ni jambo la ajabu sana ambalo nalisemaga mara nyingi sana kanisani. Eti mke wangu niambie, si unajua niko busy natafuta hela. Ujinga mwingi sana. Eti mtu anaambia mke wake, wanaume hatuombagi, wanaume tunatafutaga hela. Sio una akili mbaya. Sio ya kibiblia, ni ya kimtaa kabisa, yani akili ya sokoni. Ya mtaani kabisa. Sio akili ya Mungu. Ibrahimu alikuwa mwanaume, alikuwa mwanamke? Mnijibu, alikuwa mwanamume, mwanamke? Aliomba akuomba? Petro alikuwa mwanaume au alikuwa mwanamke? Aliomba akuomba? Paulo alikuwa mwanaume au mwanamke? Sawa, wanaume wa siku hizi na mashaka nao ni wanaume wavulana. Hapa sasa hivi kimwachia mzee wangu hapa amekaa kwenye vyombo, mwambie aombe nusu saa anakufa. Mimi sipo. Anajijua yeye.
Mimi naondoka Jumatatu. Takoma wewe na mchungaji wako. Utakuta amekaa hapa mbele ajui atakuomba. Mchungaji fukuza. Ai, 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 utakuta mzee hata hajui kuomba ila yuko kanisani siku zote. Hajuagi kuomba. Mwambie nena kwa lugha, hajui hata kunena kwa lugha. Watu kama hao ni hasara ya kanisa. Mimi siwezi kukaa karibu na watu mabomu. Nitakulipua muda wote. Utaharibu utumishi wako kama mchungaji. Jitu ambalo linakusogelea alafu aliombage, huyo ni Alshababu. Ukiwa na mashemasi wasioomba ndio umbea unaketi kanisani. Ukiwa na wazee wa kanisa wasioomba ndio umbea huko kanisani. Makanisa utakuta vikao vingi maombi hakuna. Hilo ni bomu. Wakawa wanasemaje? Wanaandika tu, ehe, ripoti. Ndo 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 ndo. Ehe, umefanya hivi, umefanya hivi kama hayaombi. Sio mimi. Mikakati mingi sio na maombi ni hasara. Sifa ya kwanza ya mzee wa kanisa ni rama sotopa lekopayanderebasota likarabasae nusu saa mande gobarade lisali moja keporobasai. Unaweza kuwakuta angalau hata kama amechelewa kazini, waje kuweka saini juma hapa hivi Jumatatu jioni. Washirika gani hao ambao yapo tu afu ndio eti ndio maviongozi ya kanisa? Maviongozi ya kanisa hata lijawahi kuja kutoka kazini likaja hapa angalau litie saini liombe tu angalau kanisani kwao, eti li kiongozi la kanisa Jumapili la kuja hapa matangazo, tangazo la kwanza, utani mtupu. Yaani haujawahi kusukumwa na kanisa lako. Hii madhabahu, nisikilizeni kanisa, hii madhabahu inataka maombi hii. Hili eneo lataka nguvu za Mungu, hili hapa. Hili eneo lataka nguvu za Mungu. Na napataje nguvu za Mungu? Watu kulala hapa. Tena hao viongozi wa karibu wa mchungaji. Kulala madhabahuni na kuomba. Namuogopa sana mtu asiye na nidhamu na Mungu. Alafu ananikaribia mimi. Sijawahi kufanya kitu kama hicho. Yaani kadiri ambavyo hujakuwa kiroho na kusogeza mbali iwezekanavyo. Ukae mpaka ukue. Nilikataa kuwapa watu heshima kanisani kwa sababu ya vyeo vya kikazi. Nilikataa. Nafanya kazi na watu duni ila wanaompenda Mungu. Walio na heshima kanisani watakaa kama washirika siku zote. Ila nakaa na watu ambao wako tayari kutembea na Mungu. So watu ambao wanatunza heshima zao. Ufalme wa Mungu hauko hivyo. Hivi najua mama mchungaji, ina sense kiasi gani upate watu angalau, yani kabla siku kuisha, pawe na watu ambao wanaombaga asubuhi, pawe na watu wanaomba mchana lisali moja, pawe na watu ambao wanaomba jioni. Ndio maana ya uamsho. Huo ndio uamsho. Nisikilize, mtakusanyika mahali hapa, imba yenu haitaimba, hamtaimba kama msiba, kwa sababu patakuwa na utukufu wa Mungu ambao utawasukuma kwa namna fulani. That's very important. Kuna watu ambao wanaanza asubuhi, kuna watu ambao wako mchana, kuna watu ambao wako saa 9 hivi, kuna wafanyakazi wameshatoka kazini sasa, angalau waje kutia sign lisali moja kabla hawajaenda nyumbani. Wakina mama ambao wako kwenye majumbani hawana kazi nyingi za kufanya, anaweza kufanya biashara ikaishia saa 6, saa 7 wako hapa kanisani wanalia na kunena kwa lugha. Mtamwona Mungu akugusika. Siku moja nipo kanisani nasoma, alafu nesi mmoja akaletwa ili nje kumhudumia. Alipofika mlangoni kwenye geti kule nje la kanisa, alipofika hivi akachungulia, akaniona kwa mbali, alikimbia mpaka mtaani kwao. Wakamfukuza, yani wale watu waliomleta wanakimbia naye, hawakumkamata mpaka. Kuna wakati fulani mtu akaja na mtu, nikamwambia mlete hapa mbele. Alivyokuja mbele akasogea eneo la madhabahuni, akaanza kulewa na yeye. Akaanza kulewa, anaanguka. Nikamwambia hivi, dada samahani, kwani nawe ni mgonjwa? Akanambia hapana, mimi sio mgonjwa, ila kule palikuwa pazuri, ila niliposogea hapa mbele naanza kuona mambo yangu hayako sawa sawa. Inatokana na nini? Na watu kulala chini wakilia, watu wakija na mikeka yao kanisani.
Watu wanajiwekea mikeka yao, anakuja hapa ramasota yalagaba mandarabakosa. Akina mama kama wenye miaka angalau 70 wanakuja wanapiga magoti, nena kwa lugha. Watakwambia wanangu nyie ndio wa kuomba, sio wewe, na wewe unapaswa kuomba na miaka yako 70. Hapo vipi? Hapo safi kabisa. Sasa unajua sindano inayouma ndio inayomponya mtu haraka. Maombi ya mwendelezo. Namaanisha hivi, yani unaweka agano lako na Mungu ya kwamba nitaamka saa 11. Kuna kijana wangu mmoja hivi ni bodaboda. Siku moja alikuwa anapenda kuniletea matatizo sana. Yaani kila Jumapili lazima achukue kiti aje kuniona. Unajua kuna aina ya washirika kama hao ambao ukimwona mpaka unaanza kusema jamani nitatokea wapi hapa leo nisimsikie. Kuna washirika ambao ukimwona hivi unataka kumkimbia. Yaani hata kama hana cha kusema watakuja. Watasema tu yani pale kuna mtu alinidhulumu shilingi 2000. Angalau waongee kitu hata kimoja. Sasa kila Jumapili lazima akae. Siku moja nikamwambia hivi, nisikilize fulani. Nikamwambia siku utakapoanza kuomba vizuri kama mtu anayemjua Mungu, ndo siku utakapoacha kukaa na mimi kuongea hizo story. Yule kijana alikaa kwenye kiti, niliongea statement moja, ila alikaa kwenye kiti nusu saa nzima amenyamaza kimya. Niliongea neno moja tu, ila alikaa pale akaondoka. Nime siku utakapoanza kuomba ndo siku utakuwa na appointment na mimi hivi, utamaliza mambo yako na Mungu. Yule kijana bwana halikuwa neno la kawaida, likamvaa akakaa pale akuinuka. Siku inayofuata nikaanza kumuona kanisani saa 11 kamili, boda boda, ananena kwa lugha masaa mawili mpaka saa 1 kamili. Akamaliza wiki ya kwanza. Sasa mimi mara nyingi naenda pale saa 10 na naanza pale kwenda pale kanisani saa 11. Lisaa la pili amefanya hivyo, sasa hivi ni mwezi unaelekea wa 5, consistent. Na toka siku hiyo hajawahi kuniletea kesi hata moja tena. Na sijawahi kumuona akitoa sadaka zaka mwanzoni, ila matatizo ni mengi. Alipoanza kuomba vizuri, yeye mwenyewe nikaanza kumuona anatoka kutoa sadaka zaka. Maanake vitu vingi hubadilika mtu atakapoanza kuomba kiagano. Kuna mambo mengi utalazimishwa kuyafanya utakapoanza kuomba kwa namna hii. Changamoto ya kanisa iko wapi? Ni ile gusagusa. Angalia leo ameomba dakika 40, kesho 20, hapo naongea na watu wengi. Kesho kutwa 10, siku inayofuata lisali moja. Alafu unajua anakwambiaje kwa hiyo siku? Leo nimejisikia kuomba, lugha ya watoto. Wote kwa habari ya maombi. Ila unaenda dakika ya kwanza rikarabasa kukavu, dakika ya pili unalazimisha mantorabasia, unaenda dakika 15 usikii chochote, dakika ya 30 usikii chochote, lisali zima usikii chochote. By the time lisali moja na nusu unaanza kusikia kuna kitu kinakuja ndani yako. Ila watoto wadogo sasa, akiona 5 hajasikia kitu, anapiga magoti hivi, nikufananishe na nini Bwana, kwa kweli wewe haufananishi. Anasinzia. Hao ndo watoto wachanga, hawako tayari kulipa gharama, wanaishia kwenye sehemu ya hisia. Watu wazima hawataki wajisikie vizuri au wajisikie vibaya. Katikati ya kujisikia vizuri, katikati ya kujisikia vibaya, wanaweza kulazimisha ile jambo kwa sababu ni agano lao na Mungu. Yaani lazima wafanye ndani ya usiku. Fanya kazi ambaye ameajiriwa mahali fulani, anapaswa kuweka agano na Mungu kabla hajaingia na kuanza kubwabwaja mikono yake na mdomo wake. Anapaswa kwanza kupatikana kwenye madhabahu ya Mungu. Nenda kamwangalie mfanyakazi. Wafanyakazi wa siku hizi ni watu fulani ambao wananichekesha sana. Eti ni ubize. Ubize ujinga. Hujui Biblia. Daniel alikuwa ni waziri mkuu. Wafanyakazi wa siku hizi nawashangaa sana. Daniel wakamtengenezea skendo ili asiombe. Walipoona kwenye masuala ya uadilifu hawezi kumpata, wakasema tunaenda kushughulika na masuala yake na Mungu. Tukishughulika kule, roho yake ya ubora ambayo inafanya awe juu kuliko sisi ita crash. Watu wa kiroho sana. Ukiona kazi na kuzuia kuomba, maana inaondoa ubora wako ili uwe sawa na watu wengine. Wewe ambao ulipaswa kuwa na kampuni kesho, umekaa pale, you are a mediocre, uko pale very familiar.
Kisa mke wako anakaa, anakula, watu wako wanakula, anasoma siku kwenye kashule gani cha medium. Tena kanaitwa medium, so hata high, medium. Medium school. Basi umeshatosheka. Daniel alipoona wanataka kumfanya wa kawaida kama wao. Alipoona sheria imepitishwa, Daniel akaongeza mara nyingine tatu, mara nyingine mbili, zikawa mara tatu. Anapiga magoti tena, mara hii alikuwa anajifungia, mara hii akafungua madirisha. Wakamwona kabisa amepiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu kwa siku. Akamwambia, nyinyi hamnifahamu. Yaani mimi nikiacha kuomba nakuwa sawa na ninyi, na siko tayari kuwa sawa na ninyi. Niko tayari kufa lakini sio sawa na ninyi. Watu wa Kristo wanaongea lugha moja na wapagani, misemo ya kipagani, ushikaji wa kipagani, fans, hekima empty, hekima zero. Kwa sababu gani? Hawapatikani kwenye madhabahu ya Mungu. Hawakamatiki. Eti Mkristo anafika level hata hawezi kujiuliza maswali. Eti akifika akitoka kazini au ametoka kwenye biashara yake, anakaa eti dakika 10 tu. Baba nakushukuru. Asante. La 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 la. Dakika 10. Amen. Hata huwezi kuhisi ya kwamba pana msiba mkubwa unakuja kwenye maisha yako. Walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu, akaondoka zake. Tunashangaa katikati ya kazi umeanza kudevelop ugonjwa usioujua. Kumbe magonjwa nyumbani kwenu yanasubiriki mfike miaka 40. Ulikuwa hujajiandaa, una nguvu za Mungu. Umekuja ugonjwa nyumbani kwenu ukiwa na miaka 40, umekuja kuvamia, una nguvu ya Mungu, unasoma zero. Ukija kuvamia hivi ndio tunaanza kuona India, mara tumekuona Uingereza, mara unatibiwa, mara umerudi nyumbani huwezi kutembea tena. Ndio mambo yanayopata watu. Walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu, akaondoka zake, akawachia na mambo yasiyotibika. Don't try it. Usijaribu. Acheni mazoea. Biblia inasema alipolala, walipolala, akaja adui yake. Huu mstari unaonyesha kwamba ni Mathayo sura 13 mstari wa 25. Andika tu Mathayo 13:25. 13:25. Inakuonyesha kitu gani? Ukilala kiroho, ukianza kutembea na maombi ya dakika 10, nisikilize kwa makini. Anakuja adui yako. Kila mtu ana adui yake. Biblia imesema akaja adui yake, akapanda magugu, akaondoka zake. Sio kwa nini? Kwa sababu unajua wakati I don't know, wakati najiandaa kuja, yani wimbo uliokuwa unaimba ndani yangu ni eneo la maombi. Tafundisha maneno mengi, lakini eneo la maombi lilikuwa ni wimbo unaoimba ndani yangu. So sijajua hali yako na Mungu anazungumza. Unajua wakati nazungumza hivi huwa naangalia, unafanya relation. Mungu sio Mungu wa mazoea, Mungu ni Mungu wa agano. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa njia ya dhabihu. Nisikilize kwa makini. Kuna aina kadhaa ya dhabihu. Aina ya kwanza ya dhabihu ni sadaka, mchungaji. Aina pili ya dhabihu ni mida tunampa Mungu. Kwa mfano, nisikilize, kuna masaa kadhaa ya dhabihu za maombi. Nataka niwaambie haya masaa. Nataka niwaambie haya masaa. Ukiomba hayo masaa, maana yake ni masaa ya dhabihu. Kwa mfano, Mkristo yote ambaye anaweza kuomba saa 6 hadi saa 8, hiyo ni dhabihu. Kwa akifanya hivyo mwezi mzima, ni mcha Mungu aliyefanya agano naye kwa njia ya dhabihu. Hiyo ni dhabihu. Yaani saa 6 mpaka saa 8 ni muda wa dhabihu. Kwa Mkristo wote ambaye ataweza kuomba kuanzia saa 6 usiku hadi saa 8 usiku, mwezi mzima, mwaka mzima, huyo mtu usicheze naye. Don't downplay na huyo mtu. Anaweza kuyahamisha maisha yako one day. Cheze naye. Mkristo wote ambaye ataweza kuomba kuanzia saa 8 ya usiku hadi saa 10 alfajiri, hiyo ni dhabihu. Ni mida ambayo watu wengi hawaiwezi. Ni mida ambayo ndio mida ya kulala. Akiweza kufanya vile, hiyo ni dhabihu. Utamwona yule mtu, utaona watoto wake, utaona uzao wake, utayaona maisha yake. Mtu ambaye anaweza kunena kwa lugha usiku wa manane, mtu asiye na shida ya uchumi, mtu asiye na shida ya kiafya, haombi kwa sababu ana shida, anaomba kwa sababu anamtaka Mungu. Hey, ana shauku na Mungu. Alafu muda wa tatu wa dhabihu ni saa 10 hadi saa 12. Kwa ukiona umeweza kuomba kwenye maeneo hayo, ujue umempa Mungu dhabihu. Ndio siri nimewapa. Ukiweza tu kwenye hayo, umempa Mungu dhabihu. Mida ya mchana obvious ni mizuri, lakini na mambo mengi sana ndani yake. Hayana utulivu, lakini hakuna muda mzuri sana kama muda wa usiku, kwa sababu panakuwa na utulivu mwingi sana rohoni mpaka na mwilini. Na wale wanakuitaga mama, nimeng'atwa, wamelala wote, wamekufa. Wako nusu kaputi.
Kila mtu anakoroma. Wewe ndio muda mzuri kama mama wa kutengeneza kesho ya familia yako na ndoa yako, kesho ya uchumi wako kama mfanyabiashara. Hiyo ndio mida ya dhabihu, watu wa Mungu. Ndio maana nawaambiaga wafanyakazi, fight au lala mapema, fanya vyovyote vile, hakikisha kwamba katika hii mida ya dhabihu umempa Mungu angalau muda wa dhabihu. Wafanya biashara, tafuta kwenye mida, mpe Mungu dhabihu. Utaona maisha yako si tu kwamba yatakimbia, yataruka. Sasa wamngojao Bwana watakwenda kwa miguu, hawatachoka, watakimbia, watazimia, alafu ya mwisho wataruka juu kwa mbawa kama tai. Aramasota angradiga sofarahila etatatalamanda rabakos ala la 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 la. Isaya sura 66 mstari wa 7. Isaya sura 66 mstari wa 7. Kabla hajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake hajampata alizaa mtoto mwanaume. Huwezi kuzaa vitu vikubwa kwa maisha isipokuwa na utungu, na utungu huo utakupelekea kuwa na maombi ya kila siku. Mungu unapandishaje watu? Mungu unabarikije maisha ya watu? Unatofautisha maisha ya watu. Mungu, nakataa kuwa mtu wa kawaida. Mungu, kama Yabezi, geuza na badilisha maisha yangu, yaje na aina fulani ya utukufu uliokusudia. Mkusudi la kuishi kwangu ni lipi? Ulinileta hapa duniani kufanya nini? Hebu niweke kwenye hilo jambo, nisukume na kuniweka kwenye makusudi yako na mapenzi yako. Unalia, unamtafuta Mungu na kuomba. Hivi ilitosha Mungu mimi kuajiriwa tu na kupata kamshahara, ndio mwisho wangu ulikuwa ni hapa? Hapana Bwana, siko tayari kuishia hapa. Nipeleke mahali umepakusudi, nibebe kwa Roho wako Mtakatifu, nitoe hapo. Umesema takuwa juu tu, atakuwa mikia. Ni watu ndio ambao Mungu anawabariki. Alipoona utungu alizaa watoto. Huwezi kuzaa kitu kikubwa kama hauna utungu. Luka sura ya 18 mstari wa 7 na 8. Luka sura ya 18 mstari wa 7 na 8. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Isaya 66:7 nimesema. Anasema je, hata wapatia haki wateule wake? Nataka uone hiyo siri. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao? Inakupa picha gani? Ukimtafuta Mungu usiku na mchana, inasema hatakupatia haki yake upesi. Biblia inasema kwamba and shall not God avenge his own elect? Nani nasema hivi? Nawaambia atawapatia haki upesi. He will avenge speedily. Atawapatia haki upesi. Shalabarila usbandes. Kijana ameajiriwa kwa nyumba ya Potifa. Yuko pale kijana ameajiriwa na ile nyumba imefanikiwa na mshahara ni mzuri, ameshapata kibali. Na kitu kinamwambia ndani yake, hapa hujafika mwisho. Amna. Wewe sio majibu ya Potifa, ni majibu ya dunia nzima. Utakuja kuleta majibu ya njaa inayokuja dunia nzima. Usirizike na mambo madogo, eh? Sema amen. Usirizike na biashara ndogo. Mungu anataka apate watu siku za mwisho atakaowapa vitu vikubwa. Usirizike na kibanda kimoja cha M-Pesa. Mungu anataka apate watu atakaowapa, sio vibanda, taasisi za fedha. Usirizike na mambo madogo. Mungu ana biashara ya kugeuza falme za dunia hii kuwa ufalme wake, na hiyo biashara hana watu isipokuwa yule ambaye atasema niko hapa. Kuna mtu ambaye anasema niko hapa? Amen. Tunaangalia maisha ya Bwana Yesu na maisha ya mitume, si ni sawa sawa? Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Naomba niwaonyeshe nini maana ya kuomba kwa bidii. Nionyeshe nini maana ya kuomba kwa bidii. Tafsiri moja ya Amplified imetafsiri vizuri, Biblia fulani iliyokuzwa imetafsiri vizuri maana ya kuomba kwa bidii. Tasomea Yakobo sura ya 5 huo mstari. Naomba niwape maana leo ya kuomba kwa bidii. Sura ya 5 mstari wa 16. Angalia Biblia hii inachokisema. Angalia Biblia inachokisema. Inasema hivi, hivi Biblia iliyokuzwa, tatafsiri Kiswahili. Kuna kipengele B kinachosema hivi, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Inasema Kiingereza hivi, the earnest Inatumia maneno mawili, heartfelt and continued prayer of a righteousness of a righteous man, sorry, of a righteous man make tremendous power available, dynamic in its working. Inatumia maneno mawili, the earnest, heartfelt and continued. Maana yake nzuri ya kwamba kwa bidii ni maombi yanayogusa moyo wako, moja, heartfelt; mbili, maombi ya mwendelezo, continued. Amplified imeweka vizuri, the heartfelt and continued prayer, yaani maombi yanayogusa moyo. Yaani iko kitu lazima uwe na utungu nacho, na mimba iko kitu, na mimba ya kuwa mfanyabiashara mkubwa kwenye nchi, na mimba ya kwenda Dubai kuchukua mizigo kama mtoto wa Mungu, na mimba ya kuleta bidhaa kutoka China, niende mwenyewe nikwe pipa nipande ndege mwenyewe nikachukua na kuchukua wapagani. The heartfelt lazima ikuguse, lazima useme Mungu, nimechoka na hizi harambee za makanisa. Mnamleta mtu ambaye haombagi, anakuja kuwapa milioni 2, haombagi. Kesho utamwambia aombe kweli? Ala, la, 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 la. Heartfelt lazima imuume mtu, lazima ianzie ndani ya moyo wake, imbebe mtu ndani. Familia hii hakuna mtu ambaye amewahi kuendesha gari hata moja, hakuna mtu amewahi kujenga nyumba hata moja, na kama zimejengwa zimeishia njiani. Hakuna mtu amewahi kuwa na maisha ya maana. It has to be heartfelt, lazima itokee moyoni, ikubebe moyoni, eh? Alafu inasema continued, maombi yanayogusa moyo na maombi ya mwendelezo, maombi ya kuatamia yanayogusa moyo wako. Hii familia lazima ibarikiwe kwa namna fulani, kwa sababu mimi nimeokoka. Nasema haya ndo maombi yanaleta mtikisiko rohoni, yanaleta mgeuko rohoni sio wa kawaida. Kama naeleweka vizuri, nisaidie kusema amen kubwa. Amen. Luka sura ya pili mstari wa 36 hadi mstari wa 38 tunampata mama mmoja anaitwa Hana binti Fanueli. Ana, sorry, sio Hana, Ana binti Fanueli. Huyu mama, my good God, alikuwa ni mama aliyeenda sana kiumri, lakini alikuwa anakaa hekaluni akifunga na kuomba kila siku. Huyu mama akitarajia wokovu wa Israeli, anaomba na kumwabudu Mungu usiku na mchana, anafunga na kuomba kanisani. Lazima tupate watu kama kina Ana waatamie Yesu kuzaliwa. Huyu mama alikuwa anaomba, na alipoonekana Yesu ameshikiliwa na Simeoni, naye akaonekana akimshangilia Mungu akisema majibu yangu yamejibiwa. Hatujui ile mama aliomba miaka 60. Yamkini aliomba miaka 60 kwa sababu anasema alikaa na mwanaume kwa miaka 7. Biblia inasema miaka 7 tu alikaa na mume, alafu mume wake akafa. Miaka yote iliyobaki, eh? Hapa na miaka 84. Kwa ukichukua 84 labda utoe miaka kadhaa, utagundua kwamba yamkini aliomba zaidi ya miaka 50. Anaombea jambo moja, anaombea wokovu wa Israeli. Alipomwona Yesu akashangilia, akasemaje? Maombi yangu yamejibiwa leo. Tupate wapi watu ambao wanaweza kuomba miaka 40? Anafikisha miaka 60 ndio jambo lajibiwa. Eh? Paka kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekusudiwa kwenye hiyo familia vizaliwe. Havijatokea kwa watu wake, vitatokea kwa wajukuu. Cha msingi lazima kizaliwe. Pata wapi watu kama hao? Eh? Mama yangu ili atuzae sisi. Unajua sisi wachungaji tumeshakuwa watano kwenye familia. Mimi ni mchungaji, mdogo wangu ni mchungaji, anayefuata ni mchungaji, anayefuata ameolewa na mchungaji, anayefuata ameolewa na mchungaji. Maana yake watu watano ni wachungaji. Nilianza mimi nikawachukua nikawalea. Huyu alikuwa ni ana udaktari na unesi, nikamwambia acha. Akaacha, akawa mchungaji. Na anayefuata alipoona ni kitu kizuri, naye akawa mchungaji. Anayefuata akaolewa na mchungaji. Tumesherehekea hiyo ndoa juzi. Anayefuata ataolewa mwezi wa 12 na mchungaji. Lakini mama alikuwa anaomba kila siku saa 12 mpaka saa 1. No, mpaka saa 2 na saa 10 ya usiku. Alijenga madhabahu mbili, akazaa hivyo vitu. Tupate wapi watu kama hao ambao watazaa vitu vya kimungu? Thank you Jesus.